Uhali gani mpenzi mtazamaji wa VOT Media? Leo ni siku nyingine tena katika kipindi chako cha Je, Wanakujuaje? Kipindi ambacho kinakukutanisha na viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi wa madhehebu mbalimbali. Siku ya leo tumetembelewa na kiongozi maalum kabisa kutoka katika huduma ya Amka Tuanze na Bwana, ndugu na mchungaji Bwana Daniel Rufilisha. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Ndio.
Asante sana.
Siku ya leo kwa kweli tumepata kibali cha kuweza kuwa pamoja na wewe siku ya leo kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha kwenye kipindi chetu cha Je, Wanakujuaje.
Ndio.
Hapo ulipo tuko live, Watanzania wanakutazama na wanahitaji vitu kutoka kwako. Kwanza ningependa wakufahamu kwamba wewe ni nani, unatoka wapi na huduma yako ni ipi?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Daniel Rufilisha. Ninatokea hapa hapa Mwanza katika wilaya ya Misungwi kwenye kata ya Usagara. Hapo ndipo ninapatikana. Ni mwanzilishi wa huduma ya Amka Tuanze na Bwana ambayo ipo hapo Usagara. Lakini pia huduma hii imekuwepo katika maeneo mbalimbali, ikifanya huduma katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi ninatokea hapo Usagara.
Asante sana mtumishi wa Mungu ambaye huduma hii inaonekana kwamba wewe ndio mwanzilishi na muasisi wa huduma hii. Na ningependa kukuuliza jambo moja, tujadiliane jambo moja. Kwa nini uliamua kuanzisha huduma hii ya Amka Tuanze na Bwana?
Kuanzisha huduma ya Amka Tuanze na Bwana ilikuwa ni maono ambayo Mungu amenipa kwa muda mrefu, tangu hata kabla sijawa mchungaji. Nikawa nimeanza huduma ya Amka Tuanze na Bwana nikiwa chini ya mchungaji kiongozi wangu wa kiroho, ambayo nilipata msukumo na nguvu hii ya kuanzisha huduma hii kwa sababu ya jambo kubwa kabisa ambalo nilikuwa nimekusudia, ni kutaka kuwafikia watu ambao hawajafikiwa na habari njema za Kristo, lakini pia kuweza kuwafikia vijana wenzangu ambao hawajamjua Kristo na kuweza kutoa elimu kwa vijana ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka, walioko kwenye dini zao mbalimbali, kuweza kuwafikia na kujaribu basi kwa neema ya Mungu kuweza kusaidizana kupeana maarifa ili kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio kusudi kubwa la kuanzisha huduma hii ya Amka Tuanze na Bwana.
Nimesikia kwamba kabla hujaanzisha huduma hii umekuwa chini ya mchungaji au dhehebu jingine. Kwa nini usingeendeleza huduma hii au kwa nini usingeendeleza ile huduma ulioko chini ya yule mchungaji? Kwa nini uanzishe huduma nyingine ambapo una huduma nyingine ambayo unayo inayokuongoza?
Kwa sababu moja ya kuanzisha huduma hii nikiwa chini ya dhehebu ama chini ya mchungaji mwingine, unajua kila dhehebu lina utaratibu wake na kila huduma ina utaratibu wake. Kwa hiyo isingekuwa rahisi maono yangu kuyaingiza kwenye huduma ama dhehebu lingine ama kwenye maono ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akinichunga. Ndio maana nikaamua sasa kuomba kibali na yeye pia akaniruhusu, nikawa nimeanzisha huduma hii, lakini nilikuwa chini ya kwake nalelewa na yeye, ila na mimi sasa nikawa nimeanzisha huduma hii ya Amka Tuanze na Bwana. Lengo kubwa ni kuweza kutembea sasa kwenye maono ambayo mimi nilikuwa nayo juu ya huduma ya Amka Tuanze na Bwana.
Nimekusikia unasema kwamba umeanzisha huduma hii ya Amka Tuanze na Bwana, lengo kwamba vijana waweze kutoka mahali fulani kwenda sehemu nyingine. Je, umejikita kwenye vijana tu au kuna mazingira mengine tofauti na vijana ambayo umejikita pia?
Mbali na vijana tunafikia pia lika tofauti tofauti. Sio vijana tu, japo nilianza kwa maono ya kuhakikisha kwamba nafikia vijana kwa sababu kuna vijana wengi ambao nilijaribu kuona wapo makanisani, wana huduma, wana vipawa, lakini hawana namna ya kuweza kuvitumia vile vipawa. Nikaona nianze na hao, lakini pia bado kuna wale vijana ambao wako nje na makanisani na wanatamani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, aidha ya kiuchumi na mambo mengine mengi ambayo yanawakumba na kuwasumbua. Kwa hiyo nikatamani kuwafikia. Lakini pia mbali na vijana sasa kuna makundi tofauti tofauti, wa mama, wa baba, watu wazima, kuweza kuwafikia na kuweza kuwapa elimu hii kwa jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutupa vibali hivyo vya kuweza kuwafikia makundi tofauti tofauti.
Asante sana, safi kabisa. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Je, Wanakujuaje? Kwa siku ya leo, kama nilivyokuambia toka mwanzo, tuna mtumishi wa Mungu hapa Daniel Rufilisha ambaye ni mchungaji wa huduma ya Amka Tuanze na Bwana. Mchungaji, na ningependa kuuliza kitu kingine watazamaji waweze kufahamu na kujua. Maana kwa nini watu waje kwako?
Na wakati tumekuwa tunaona watu wengi, watumishi wengi wanakuwa wanaanzisha madhehebu. Wengine ni kweli wanaanzisha kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa ajili ya kuwapa huduma ya kimungu, watu waweze kukutana na Mungu wao, matatizo yaweze kuondoka. Lakini tunaona wengine wanakuwa wana namna fulani hivi, wanatafuta pesa kupitia mgongo wa dini, mgongo wa madhehebu. Wewe kwako hiyo inakuwaje? Kwa nini watu unawaambia waje kwako? Kwa nini wasio kwenye sehemu nyingine? Maana tunaona kama vile kuna mkanganyo hapo, watu tunawachanganya vile.
Kwanza kabisa naomba nikurekebisha kidogo kwenye kauli yako ya kwamba kwa nini watu waje kwangu. Cha kwanza, sihitaji watu waje kwangu. Nachohitaji watu waje kwa Yesu, wamjue Kristo, sio waje kwangu, kwa sababu wakija kwangu mimi sina cha kuwasaidia na wala sina cha kuwapa. Ila wakija kwa lengo la kutaka kumjua Kristo, na ndio Amka Tuanze na Bwana tumejikita zaidi kwa habari ya kufundisha neno la Mungu na kumfunua Kristo jinsi alivyo, ili watu waweze kumfahamu na jinsi ambavyo anaweza akawasaidia kwenye maisha ya kiroho, lakini pia kwenye maisha ya kimwili. Najua tunaokoka, tunamjua Kristo, lakini bado tunaishi katika mwili. Mwili una mahitaji yake. Kwa hiyo tunahitaji kuwafundisha watu pia waweze kujua namna ya kuweza kujipambanua kutoka katika hali ngumu ya kimaisha, aidha kiuchumi, na kwenda hatua nyingine. Sasa sina maana ya kwamba nawataka watu waje kwangu, bali watu waje kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kupitia Amka Tuanze na Bwana tutakutana na makundi haya na kuzungumza na watu kupitia media kama ambavyo leo tumefika hapa ili kuweza kuzungumza na watu ili kusudi waweze kuelewa kwamba kuna huduma inaitwa Amka Tuanze na Bwana ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya kimungu, lakini pia kuweza kutoa elimu ambayo inaweza ikamsaidia mtu kwa ajili ya kuweza kujipambanua kiuchumi, kimaisha, kimwili na kiroho.
Natambua kwamba mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anakaa darasani na kufundishwa na mwalimu wake kwa muda kadhaa.
Ndio. Ndio.
Je, inakuwaje mtu ambaye umemueleza kuhusu maono yako alafu akawa anakaa sehemu nyingine?
Sio mbaya, kwa sababu nachoamini ya kwamba ile mbegu inapopandwa huwa haiwezi kuota mara moja na kuchanua ghafla. Lazima kuna wakati, kuna muda ambao itachukua. Kwa hiyo basi mtu ambaye atapata elimu kutoka kwangu, kutoka kwenye huduma ya Amka Tuanze na Bwana, na bado akaendelea kuwepo kwenye eneo jingine, sio mbaya, ni vizuri kabisa, kwa sababu naamini ya kwamba yale ambayo mimi nitafundisha, yale ambayo mimi nitaeleza, bado kuna mahali ambako pia anaweza akawa anapata elimu ya kimungu kutoka kwenye Biblia, kwenye hilo hilo neno la Mungu ambao mimi nimefundisha, ikaendelea kumuongeza na kumboost mtu kutoka hatua hiyo moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo sio mbaya na wala haina, sina maana ya kwamba nikimuita mtu au nikiwa mimi nafundisha eneo fulani na wataka watu wote labda waje kwa kanisani kwangu, waje waabudu pale, ndipo ambapo nitaweza kuzungumza na kuwasaidia. Hapana. Lengo ni kuhakikisha kwamba ndio maana tunafika kwenye media ili kuweza kuzungumza na watu wa Tanzania na nje na watu ambao wako nje ya Tanzania, ili elimu hii iweze kuwafikia huko huko waliko, inaweza ikawasaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ukiwa kama mwanzilishi wa huduma hii ya Amka Tuanze na Bwana ambayo iko hapa nchini Tanzania, tunaitazama kwa upana zaidi ya kwamba duniani itafika, mikoa yote itafika, kila mtu ataitazama huduma yako. Hii huduma hasa inajikita kwenye nini? Achilia mbali kwamba unawataka tu vijana, inajikita hasa kwenye nini?
Hii huduma inajikita hasa kwenye masuala ya Injili. Moja kati ya maono na malengo makubwa ambayo yalinisukuma kuanzisha hii huduma ya Amka Tuanze na Bwana ni kwa ajili ya kuwafikia, kama nilivyosema, kuwafikia wale ambao hawajafikiwa. Wako watu ambao hawajafikiwa kabisa na hizi habari njema. Na moja kati ya project ambayo nilianza nayo ni muda, ilikuwa ni mwaka jana. Nilianza na project ya kuweza kufanya mikutano pamoja na semina katika maeneo ya vijijini, ambako nilifika huko nikiwa na baadhi ya vijana ambao nilikwenda pamoja nao, tukafanya huduma ya mikutano, tukafanya huduma ya ushuhudiaji, tukafanya huduma za semina ambazo tulifanya kupitia kwa kukutana na watumishi wa Mungu kwenye makanisa ambayo yako kule. Tunakutana nao, tunazungumza, tunaandaa utaratibu, tunaandaa semina na mikutano, na lengo kubwa ni kuwafikia wale ambao hawajafikia. Kwa hiyo kwa ujumla tumejikita zaidi, huduma ya Amka Tuanze na Bwana imejikita zaidi Kwenye Injili kuwafikia watu ambao hawajafikiwa, na yako maono makubwa ambayo tunaendelea kumwomba Mungu atusaidie ili kusudi maono haya yaweze kutimia, iweze kuwa rahisi zaidi kuwafikia watu. Tuna maono ya kupata vyombo vikubwa ambavyo vitatusaidia kwenye Injili, kwa sababu ni moja kati ya changamoto ambazo tunakutana nazo katika kwenda kuandaa mikutano kwenye maeneo ya vijijini. Kwa hiyo zaidi sana tumejikita kwenye eneo la Injili, kutoa elimu inayotokana na neno la Mungu ambayo kwa ujumla imebeba maisha ya mwanadamu ya kiroho na ya kimwili.
Ningependa kujua jambo moja. Tumekuwa tunaona hasa kwenye social media zetu na social media tofauti tofauti, watu wengi wamekuwa wakihubiri, wanawaeleza watu habari za Mungu. Ni kweli tunawatizama, ni kweli tunawaangalia, lakini wengine tumekuwa tunawaona wanawadai fedha, wanawaomba pesa, tupatie hiki. Kwa mfano, kuna mtumishi mmoja siwezi kumtamka jina lake, yeye amekuwa anatoa mpaka kiwango kwamba tupatie kiasi kadhaa, tupatie dara kadhaa, tupatie rupia kadhaa. Kwenye huduma yako wewe inakuwaje?
Kwa upande wa huduma Amka Tuanze na Bwana, hilo jambo niseme tu kwamba najua Mungu wetu sio mganga wa kienyeji, hilo lazima tuelewe. Sio mganga wa kienyeji ambao utafika pale ili akuhudumie lazima utangulize kutoa fedha. Mungu wetu anafanya, na Biblia maandiko yanasema kwamba mmepewa bure, toweni bure. Kwa kila ambacho Mungu ametupa tutakitoa kwa Watanzania na kwa wengine pia bure kabisa. Elimu ambayo Mungu ameachilia ndani yangu ya kulijua neno la Mungu nitaitoa bure. Nguvu ambazo Mungu atanipa neema ya kuachilia ndani yangu kufanya miujiza na kuponya nitafanya bure. Swala la kumtoza mtu hela kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya kumsaidia, hili ni jambo ambalo sasa nafikiri ni matakwa ya mtu mwenyewe, jinsi gani ambavyo yamkini ameona aendeshe vipi huduma yake. Lakini kiuhalisia kwenye huduma ya Amka Tuanze na Bwana, masuala hayo hayapo na wala sitaweza kuyaruhusu kabisa. Na pia hata baadhi ya waandamizi wangu wanalielewa hilo. Hilo jambo halipo kabisa na wala sitakaa niliruhusu, kwa sababu tutajikuta tunatoka kwenye kusudi la Mungu na kuanza sasa kutumikia makusudi yetu sisi kama wanadamu. Yeah.
Naomba nikuulize swali la kichokozi, mtumishi wa Mungu. Je, na wewe ni nabii?
Hapana. Mimi sio nabii. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye sasa hii karama ya unabii ni moja kati ya karama ambazo zimetajwa kwenye Biblia, ni huduma tano. Sasa kuna saa ambayo neema inaachiliwa ambayo Mungu anaweza akaachilia kibali hicho. Kuna mahali nikafika Mungu akanitumia kama nabii kuweza kutabiri jambo. Kuna mahali Mungu anaweza akanitumia kama mtume, kuna mahali Mungu atanitumia kama mwinjilisti, kuna mahali Mungu atanitumia kama mwalimu. Lakini sina neno, sina jina ambalo ninaitwa nabii. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye niko tayari Mungu anitumie kwa jinsi ambavyo anapenda kupitia hizi huduma zake zote tano.
Kwa dakika mbili, tumebakiza dakika kama 5, naona alamu yangu inagonga hapo, inaanza kulia kwamba muda wetu unafika ukingoni. Kwa dakika 2-3 hivi, unawaeleza nini Watanzania, na kwa jinsi ambavyo unasema umejikita hasa injili hii iende kwa vijana, vijana waweze kupokea maadili, unawaeleza nini Watanzania?
Watanzania kwa ujumla pamoja na wengine wote ambao wanatufuatilia sasa hii, jambo kubwa la kueleza ni kwamba ninatamani sana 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 watu waweze kumwelewa Mungu, watu waweze kumjua Kristo, lakini zaidi sana ninatamani sana watu waweze kujikita kuweza kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu ili kusudi waweze kutoka hatua waliopo na kwenda hatua nyingine. Moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua watu na vinasumbua vijana na makundi mbalimbali ni kwenye eneo la fikra na ufahamu ambalo nakuta watu wengi wamefungwa kwenye eneo hilo. Watu hawaoni fursa za kuweza kupambania maisha yao na ndoto zao. Watu wengi ndoto zao zinakwama. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anapambana sana na kitu kinaitwa ufahamu wa mwanadamu. Kwa hiyo basi namna ya kuweza kujinasua kutoka kwenye changamoto hiyo ni kuhakikisha kwamba wanajikita zaidi kuweza kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu. Lakini huduma ya Amka Tuanze na Bwana, moja kati ya vitu ambavyo inazungumza na Watanzania sahihi ni kwamba sisi kama huduma ya Amka Tuanze na Bwana tunawakaribisha sana watu wote katika huduma hii, vijana ambao wana kiu ya kumtumikia Mungu, ambao wanahisi ya kwamba wamekosa fursa huko waliko, kwa sababu huduma ya Amka Tuanze na Bwana Ina vijana ambao wanatumika kwenye hiyo huduma ambao wanatokea madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo basi tunakaribisha ambao wanatamani kumtumikia Mungu lakini hawajapata fursa huko, tunakaribisha. Na wale wengine wote ambao wanatamani kuweza kuisupport huduma ya Amka Tuanze na Bwana, pia mlango uko wazi, unaweza ukaisupport huduma ya Amka Tuanze na Bwana. Tuna maono makubwa, tunatamani kupata vyombo ambavyo vya kuhubiri injili vyenye thamani kama shilingi milioni 260 hivi. Ndio maono ambayo tunayo, tupate vyombo hivyo. Lakini pia tunatamani kufika katika maeneo mbalimbali. Tunatamani kuwafikia watu wako kwenye vijiji mbalimbali huko, tunatamani kuwafikia waweze kusikia habari njema. Lakini zaidi sana ninapenda kuwaomba watumishi wa Mungu ambao wametutangulia. Mimi bado ni kijana mdogo sana, kwa hiyo kuna saa nyingine kuna mahali nahitaji hekima kutoka kwa hawa wazee ambao wametutangulia. Na ninapenda tu kuwaomba watuunge mkono kama kijana wao, ninaomba waniunge mkono waweze kama kuna mahali ambako watatamani kuweza kuniongezea kitu katika haya maono, basi pia niko tayari kuweza kuwasikiliza wazee wangu. Na pia ninawashukuru sana, wapo ambao wamejaribu kunipa nguvu, kunitia moyo na kunitia nguvu mpaka hapa ambapo leo nimefika, na hatimaye leo nimekuja hapa kuweza kusema kwa habari ya huduma ya Amka Tuanze na Bwana. Ndio.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Rufilisha. Mpenzi mtazamaji unanitazama sasa, hii ni fursa yako. Changamkia sasa, changamka uweze kupata madini, uweze kupata vitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Daniel Rufilisha. Tumekuwa naye hapa takriban dakika 15 kuelekea dakika 20. Basi niombe nikukaribisha tena, endelea kuwa pamoja na sisi katika vipindi vingine vinavyokuja. Usisahau kusubscribe channel yetu ya VOT Media. Kwa heri.